Tunakuombea hapa hapa na si kwa hiari yetu. Katika Timotheo tunaagizwa na neno la Mungu, basi tuwaombee wenye mamlaka, kwa sababu wanakesha kwa ajili yetu, wanapigwa maneno na vishoka na nini kwa niaba yetu. Kwa hiyo kiongozi yeyote, kama alivyosema kijana wetu na mtumishi wa Mungu Ndugu Mollel, kwamba wao wanazunguka Tanzania nzima kwa ajili ya Watanzania. Anafikiri anakuja kutulia na ndugu zake, anaambia hapana, sasa nenda Mbeya. Hawalali kwa nguvu zao, hawawezi, wanahitaji maombi yetu. Bwana, tunakuja kama mtu mmoja tukiliitia jina lako kwa njia ya Yesu Kristo. E Bwana, utuhurumie. Takasa basi mikono hii, ipokee sasa, na watoto wako wanapotamka baraka kwa ajili ya Rais Samia, basi na ikawa hivyo mpaka mbinguni. Wanapotamka baraka kwa ajili ya waziri wa afya dada yetu, naomba ikawe hivyo. Wanapotamka baraka kwa ajili ya Dr. Mollel, ikawe hivyo mpaka mbinguni. Tunakushukuru kwa kutupa neema ya kukaa na huyu mwakilishi mteule wa rais. Tunaomba uturumie. Takasa mikono ya watoto wako iliyonyooshwa juu pale walipo, na ukaitumie sasa kuwa sehemu ya upako na sehemu ya kupeleka nguvu zako kwa ajili ya Ikulu ya Tanzania na kwa ajili ya Wizara ya Afya na kwa ajili ya mtumishi huyu aliyekuwa mahali hapa. Baba, tunajiunga pamoja na waombaji wengine wote katika nchi ya Tanzania wenye nia njema na nchi yao, bila kujali itikadi za kisiasa, itikadi za kidini, urafiki au uadui. Na sasa Mungu, tunakuja kwako tukiomba hekima na ufahamu na upendo uliopitiliza kwa viongozi hao kwa ajili ya watu wao. Tunaomba kwa ajili ya ulinzi usioonekana wa jeshi la mbinguni ukawazingire usiku na mchana, hata atakayetumia nguvu za giza kuwadhuru zikamrudie yeye. Atakayetumia nguvu za kimwili, za silaha, za mitego yoyote ile, au kuweka sumu au kutupa kitu chochote kibaya, Mungu visifanye kazi katika jina la Yesu. Umesema hata tukila vitu vya kufisha, viongozi wetu wasidhuriwe kwa chochote watakacholishwa, ni katika jina la Yesu. Ingilia kati Bwana, watakapotembea katika barabara walinde usiku na mchana, watakapopaa katika anga kwa ajili ya vyombo hivyo walinde, watakapotembea kwa miguu walinde, ni katika jina la Yesu. Linda zaidi roho zao ili wakupende wewe, wakae karibu na wewe, ili malaika wako wasipungukie. Ninaomba nikiamini nchi yetu itakaa salama, nchi yetu hakuna vurugu wala kumwaga damu, nchi yetu hakuna kutokutengamana. Bwana, utengamano, amani na maelewano na maendeleo yakaonekane katika nchi hii kwa ajili ya mtoto wako Mollel na kwa ajili ya mama yetu Samia na kwa ajili ya wote uliowapa dhamana. Ninaomba haya ni katika jina la Yesu, amen. Makofi mengi.